Audio yenye kufuata nazungumza kusema kwa wale wanaoongea ongea, mara wengine wanauliza wanani wamefanya hivyo, wanani wamefanya hivyo, kwa nini mnapiga hizo bomu katika umati wa watu? Sisi hatukupiga bomu katika umati wa watu. Kwenye vita raia wanakufa kama vile walivyokufa Goma, wengine wanaendelea kufa Bukavu na kuuawa bila hatia yoyote, na yoyote yule wa masikio nguvu lazima afariki. Mimi hata kunapokuwa kunasemeka kwamba kuna ndugu yangu yoyote huyo ambaye yupo hapo na alifanyikiwa kufariki, mimi nasema alhamdulillah, amina, akufe aende mahali pema, kama ni peponi, kama ni kuzimu, inshallah hakuna shida, aondoke hivyo. Ni kwa masikio nguvu, kujipendekeza, kujifanya mnajua kufanya nini, ndio mna uwezo, mnajua ni adui wa Kongo, alafu mnaenda kumshangilia, na baada ya kumshangilia kinyume na hapo anakuja anaanza kuwachinja mchana usiku, kuwabaka, alafu mnaenda kumshabikia. Ujinga sana huo. Acha wakukufe wafariki. Lakini kitu mtakachokijua na kufahamu ni kusema hivi, wengi wanasema eti vijana wa Bukavu ndo wamefanya hilo jambo. Hakuna jambo la vijana wa Bukavu. Vijana wa Bukavu sio wanajeshi wala hawana chochote. Tuliwataarifu na waliowataarifu sio vijana wa Bukavu. Tuliwataarifu wasiende hapo, kuna jambo litapitika libaya. Nyinyi mlitegemea vita tu kwenye Nyangezi, Kamanyola, bali tuliwaambia sisi tupo hapo, na tuliofanya hivyo ni sisi wazalendo ambao tulifanya hilo jambo, na ndio maana tunateketeza hilo jambo. Bado ninyi mnaona tu watu wanaolala hapo kwenye mzunguko wa barabara hapo hivyo, mnaona eti watu wanafariki. Lazima panapopigwa bomu lazima watu wafariki. Sio risasi moja ndio ilipigwa, ila ni mabomu ndio inapigwa hapo, na bomu inaporushwa ikigusa mahali lazima ichanuke, lazima ichanue, irushe vitu kando na kando, na ina mita zake ambazo inarusha, huenda kutofautiana kwa mabomu. Na lazima yale mnayo na wale walifariki, zile bomu ziliwakuta hivyo vitu vinavyotoka kwenye bomu hivyo ndio vinawapasua pasua hivyo, wale washenzi sana wasiosikia ndio nimeona wamefariki hivyo. Lakini nafikiri hamujaona picha ya hapo kwenye jukwaa. Sisi hatukulenga watu, ila tulilenga ni wale magaidi. Na kila mara gaidi afe yeye mwenyewe, lazima gaidi anaenda na watu, lazima gaidi anaenda na watu. Hamujaona picha ya hapo mbele, wale ni wafichi, lakini hakuna cha kuficha, tunajua kwamba wamebomoka. Sasa wasonge mbele, wakuje na Uvira, waende Mwenga, waendelee na safari zao tu. Ukitaka kuua nyoka usipige kwa mkia, piga kichwa, hapo namaliza nyoka. Muliona huko Minembwe kuhusu huyo kina makanika kilichomtokea. Sisi hatukuanzia kwa mkia, tuliona kwa mkia tunaachia nyoka kuwa na muda sana, ikatubidi twende kwenye kichwa, na hapo tena Bukavu tumegusa kwenye kichwa. Mtasikia taarifa, wasiwafiche chochote kile, wasiwafiche chochote, na bado tupo hapa hapa Bukavu na tutaendelea kufanya jambo. Hizo hizo gari zao wanazotembelea tutaziripua ripua zote na maroketi, na hata wakitembea tunakuwa tutawazirushia na magurumeti humo humo ndani. Hatuogopi. Na hii ni Sud Kivu, mji wa Wakristo, tunaongozwa na Musa. Sambaza hii audio sehemu pote, sina budi kutaja jina langu. Audio hizi muzirushe sehemu pote, naongea na uhakika na bila hofu na mashaka yoyote, kama vile mzalendo. Tuko Bukavu na tuko kila kona, njia za Kavumu kwenda wapi, tuko kwenye milima hapa hapa tunawaona. Bukavu sio kama Goma, mabonde mabonde, tuna makona nyingi sana, na kama ni wanaume wafanye mizunguko na watutafute na watusubiri, moto haijawaka bado. Hiyo kwanza tunawaonja kidogo, wajiazari na wakwe makini wanaume wako. Haya, asante sana, ya kwangu imeisha, na nina furaha sana, nina furaha sana moyoni mwangu, na wote wanaokuwa na furaha waseme amina.